Ndio.
Mungu akakushika mkono, akakusaidia kwa mahesabu, na leo uko milionea.
Mm. Ndio.
Kwa sababu gani?
Wow.
Ndani mko mkono wa Mungu.
Ndio.
Sababu kuna watu mlifanya nao hiyo dili, wengine walianguka.
Mhm. Okay.
So kwa mahesabu ya Mungu kwa maisha yangu alinitumia hivyo sana kwa kunilinda, sababu kichwa changu kilitafuta kuchanganyikiwa nikiwa nimekatwa mkono.
Mm. Okay. Oh, yeah. Ndio, ndio.
Mungu akanitengenezea mazingira fulani, nikawa full kwa kuimba, nasoma, lakini sasa Mungu akaweka uimbaji sana ndani mwangu.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Sawa, hebu tufahamu hapo, mtu anakuona tu mkono umekatwa alafu haelewi, na hapo watu pengine labda ujue ulizaliwa hivyo.
Yeah. Mm. Yeah.
Hebu tuambie mkono ulikatwa kwa sababu zipi? Ilikuwaje?
Mkono ulikatwa na ndio nakwambia, unaweza kuwa kwa dini lakini maamuzi ni yako.
Mm. Oh yes, ndio.
Babangu alikuwa kwa dini, tulikuwa kwa dini lakini nyumba ndogo, unaelewa.
Okay, ndio, yeah.
Sasa akawa na nyumba ndogo, huko nyumba ndogo kukawa ushindani ya huyo mama mdogo na mama mkubwa.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
So akazalishwa watoto, mambo mengi ilikuwa hivyo.
Mm.
So kukawa na ile ushindani ya uchawi.
Oh yes.
So unajua Afrika vile tunaua tunadili na hiyo mambo.
Kama kawaida. Ndio.
So nikawa victim, nikaanguka kwa yale mapigo.
Mm. Okay.
Ya, nikatupiwa uchawi. Hata wengine walifariki, ndugu zangu wengine walifariki, lakini Mungu akasaidia.
Mm-mm. Ndio. Yes.
Mimi nilikuwa na mbegu ya Mungu ambayo haingekufa ndani mwangu.
Mm. Oh yes.
Mungu alikuwa anajua kwa siku moja tutakuwa Classic FM na msikilizaji asikilize ushuhuda.
Yeah. Mm. Kabisa.
So Mungu ana mpango mzuri, akakuwa na mpango mzuri na mimi na mpaka leo.
Mm. Ndio. Ndio.
Yaani ilikuwa ni hiyo mazingira ya kiuchawi, mkono ulitupiwa uchawi, ikavimba, ikaharibika, ikaoza kiuchawi.
Okay. Mm. Ah, mkono ukavimba. Okay. Ah, yeah, yeah. Ndio.
Ya, unajua shetani, maandiko nasema na wala msimpe shetani nafasi.
Mm, kweli kabisa.
Msikilizaji, hiyo mlango ambayo umefungua ndio inakutesa leo.
Mm. Yeah.
Na katika jina la Yesu nakutakia ujielewe.
Ndio.
Ukijielewa utaufunga na Mungu atakufungua.
Mm. Oh yes. Okay. Okay, mazingira yalikuwa hivyo na ikatokea hivyo na sasa hivi tunaendelea.
Ikatokea hivyo. Ya.
Yeah, na hii haikukupelekea kuona kwamba yani kunajua ukiwa una sehemu kiungo kimoja hakipo, mwingine anaweza akasema ah, huyu kwa sababu ana mkono, huyu kwa sababu ana mguu, anatumia hiyo nafasi kutia huruma.
Mm. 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 Mm.
Unafahamu wa Tanzania, anatia huruma ili apate hela. Hii haijawahi kukukuta haya mazingira haya?
No, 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 mimi kwa sababu mimi sasa mimi mwenyewe kwanza, wacha niseme nilikuwa na aibu.
Mm, mm. Ndio. Okay. Okay.
Singelipenda unihurumie.
Ah, yeah. Ndio.
Sijui kama unaelewa. Sababu kwanza mimi ilikuwa ni vita na Mungu.
Nakupata vizuri sana.
Mungu unanifanya njoo mwanzo nimekuambia nilikuwa naona nikiimba mtu ananiletea hela.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo hela yani nasikia hasira.
Yeah.
Akilini mwangu shetani anapanda vitu anasema, ah, manake huyu amenihurumia kwa sababu sina mkono.
Eh, hapo sasa.
Maybe tofauti na wengine wanaweza wakajitilia huruma kusudi wasaidie, lakini mimi ilikuwa ni vita na Mungu.
Ndio, ndio. Mm. Sasa. Oh yes.
Lakini njoo nikakuja elewa, mumie muna kile kipawa ambacho Bwana ameweka na ni hicho ndio kinabariki watu, sababu unaweza tia huruma ndugu yangu na hawatakuhurumia.
Mm. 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 Eh, eh. Ya, ni kweli.
Dunia ina mambo kakangu hii.
Ya, ni kweli kabisa nakupata.
Unaweza jifanya wa huruma na mkono mmoja jamani. Si kuna watu wanakuwa barabarani wanaonyesha mkono ndio imekatwa, lakini hawana hata shilingi.
Eh, eh. Yeah, yeah, yeah. Ni kweli, shida iko pale pale.
Shida imebaki tu hapo hapo.
Ndio, ndio.
Lakini yangu ilikuwa tofauti. Nilikuwa mpaka naambia Mungu, kama umeamua nikatwe mkono, naona hakuna faida tena, wacha nikufe.
Mm. Ndio. Oh yes. Sawa sawa.
Na usiponiua nitajiua, nitakusaidia kujiua.
Mm. Eh bana, ilifikia huko.
Yaani Mungu alinitengenezea mazingira. Mungu ni baba.
Aise kweli.
My kaka, Mungu ni baba.
Ah, amina, amina.
Tena Mungu ni baba, tena ni baba, ni baba, ni baba, ni baba kabisa.
Mm. Oh yes, yes.
Yeah.
Okay, sawa. Ukaendelea, umepata nguvu kubwa sana na umerekodi nyimbo nyingi sana na unatembea mataifa mengi sana.
Yeah. Kabisa kabisa.
Solomoni, nje ya Kenya, nje ya Tanzania, ana mapokezi gani ukiwa mataifa huko Ulaya wapi?
Nje ya Tanzania. Yaani sasa.
Eh, hebu tuambie bana, nyimbo kama zinafika huko na wanakuelewa?
Nyimbo zimefika sana.
Eh. Oh yes.
Tena sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu ukiangalia simu ambazo zinaingia na hata kwa messages mtu anakuambia nimebarikiwa na wimbo fulani.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Unajua leo ni mfumo wa digital.
Oh yes. Ndio, ndio.
Wimbo huu unanihudumia, wimbo huu unafanya kazi.
Mm. Mm.
Mialiko nimekuwa nayo sana ya nje.
Wow, safi sana.
Na mwaka wote mzima sijakuja Tanzania. Mungu ametusaidia, tumekuwa na mialiko ya ndani ya Kenya na ya nje.
Eh. Wow, safi sana.
So tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na Mungu kakangu, Mungu ni mwaminifu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Kadri miaka inavyoenda mziki wetu unaendelea kubadilika.
Yeah.
Kuna vitu vinaongezeka, kuna vitu tunaviacha, tunaenda hatua nyingine.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi imekuwa live recordings nyingi sana.
Mm. Mm.
Sijui kwa pale Kenya ikoje?
Na watu wanajikaza pia Kenya kufanya live recording.
Watu wanafanya live.
Yeah, wanajikaza kabisa kufanya hiyo kazi.
Oh yes. Safi sana. Lakini miaka nyuma ilikuwa ifanyiki sana hii kwenye gospel live.
Nafikiria unajua ilianza na South Africa.
Mm, mm. Oh yes, yeah, ndio.
Na Ilibidi kwanza tutazame jinsi South Africa wanafanya na Mungu saidia, ikakuja ikatuambukiza huku.
Ndio.
Sasa mimi nikiona leo ni unajua mi nasema kuna kijana fulani alikuja akatusaidia akaniuliza nyinyi.